Karibu sana mtazamaji wa Misana Media kupitia Misana Online TV. Hii leo na kusogezea taarifa nyingine inayohusu masuala mazima, ikiwa ni kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambao hivi karibuni wameonyesha nia ya kumrejesha ndani ya kikosi nyota wao wa zamani na ambaye hivi sasa anakipiga kunako kikosi cha wauaji wa Kusini Namungo FC. Si mwingine ni Ramadhani Shiza Kichuya, mzaliwa wa Morogoro. Bwana, taarifa ambazo zipo hivi sasa zinaendelea kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii zimekuwa zikimuhusisha nyota huyo mwenye uwezo mkubwa sana wa kutumia mguu wa kushoto, Shiza Ramadhani Kichuya, kwamba huenda muda wote akarejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na mara ya mwisho ikiwa kutoa ubingwa ikiwa ni msimu 2020 2021. Bwana, taarifa ziko hivi. Taarifa zinaeleza kwamba Kichuya anaweza muda wote akatangazwa kuwa mchezaji wa klabu ya Simba endapo makubaliano ya kimkataba na baadhi ya mambo ambayo ni binafsi hayawezi kuwekwa wazi, ambayo yanamhusu Kichuya mwenyewe pamoja na familia yake yote binafsi, huenda ikawa hivyo bwana. Bwana, kwa mujibu wa taarifa ya kigogo fulani kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, jina lake limefichwa, hii ni kutokana na sababu za kiusalama. Ni amenukuliwa akisema ni suala la muda tu, anaweza kusaini wakati wowote. Shida iliyopo ni kwenye uongozi na kuna baadhi ya watu wachache wana wasiwasi na nyota huyo, lakini kuhusu mambo ya maslahi na mshahara tayari yameshawekwa wazi, lakini kila kitu kiko sawa, bado saini tu. Kilichobakia ni baadhi tu ya vigogo ambao wanatia mashaka na uwezo Shiza Ramadhani Kichuya kujiunga na kikosi hicho. Lakini nikupitisha kwenye historia ya Shiza Kichuya alivyojiunga na Simba kwa mara ya kwanza. Shiza Ramadhani Kichuya alijiunga na Simba mwaka 2016 akitokea Mtibwa Sugar, alikokuwa akikiwasha kweli kweli na kucheza kwa mafanikio. Na msimu 2016-17 Kichuya alijiunga rasmi na Simba Sports Club, lakini msimu 2018 2019 Shiza Ramadhani Kichuya alikimbilia huko nchini Misri alipokuwa akikipiga kunako kikosi cha Pafo FC ya nchini humo. Na baadaye msimu 2020 2021 Shiza Kichuya alirejea Simba, lakini nyota huyo hakuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kocha wa kipindi hicho Sven van der Broek, na hivyo basi viongozi na benchi zima la ufundi wakaamua kwenda kumtafutia timu ambayo watamtoa kwa mkopo, na timu yenyewe kwa hivi sasa ni Namungo ambayo hapo awali alisaini nao mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kusalia klabuni hapo. Taarifa ziko hivyo kwenye usajili wa Shiza Ramadhani Kichuya, mzaliwa wa Morogoro na raia wa Tanzania. Oh yes, labda nikupitisha kwenye takwimu za Shiza Ramadhani Kichuya kwa msimu 2021 2022 ni kwamba akiwa na Namungo, Shiza Ramadhani Kichuya amecheza takriban nusu ya mechi za msimu 2021 2022 ambapo amefanikiwa kufunga mabao 8 na kutoa pasi saidizi takribani 3. Na ikumbuke mechi yake dhidi ya Mtibwa Sugar aliibuka na hat-trick, yani alifunga mabao 3 ikiwa ni mechi ya pili kuelekea kumalizika kwa msimu 2021 2022. Bwana Kichuya ni mtu, lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, endapo atamrejesha kikosini na kuwa kwenye moja ya sehemu ambayo ni wachezaji wa kikosi cha kocha mpya wa Simba, kocha Zoran, basi itakuwa ni haueni, kwa sababu msimu uliopita hatukuona Simba ikitengeneza nafasi nyingi sana za magoli. Lakini kumbukwe anavyokutana na watani wao wa jadi, nikimaanisha Young Africans, yeye ni wa kona goli, akipata kona linakuwa ni bao. Msimu wake wa kwanza pale kuna uwanja Benjamin Mkapa, watani ikimaanisha upande wa wananchi Young Africans wanajua shughuli yake ambayo wanaifanya akipewa nafasi akiwa na Simba. Huyo ndo Ramadhani Kichuya ambaye muda wote atatangazwa kujiunga na Simba.
Sports Club akirudi nyumbani ambapo huko kumenoga kweli kweli. Pengine muda wowote kutoka hivi sasa wanaweza kumtambulisha na nchi kazizima. Bwana, hii ni Misana Online TV. Endelea kubaki hapa hapa kwa taarifa zote za kimchezo. Usiache kusubscribe na kufuatilia na kukaa hapo hapo. Tumekuja kivingine, Misana Media iko live hivi sasa. Yes, mimi jina langu mwana michezo mwenzako Benedicto Misana aka Ben Misana, kocha wa viwango. Hautakuwa hujakosea kweli kweli. Nikutakie siku njema bwana.